Timu ya watu wenye ulemavu wa viungo kisiwani Pemba imeshindwa kusafiri kwenda kushiriki michuano ya Olimpiki mkoani Mwanza baada ya kukosekana kwa fedha za kusafirishia timu hiyo. Mashavu Juma Mabruki ni mdau wa timu hiyo, amesema vijana hao walikuwa tayari walishajiandaa kukabiliana na michuano hiyo, lakini ilishindikana kusafiri.
Ilipokuja hii taarifa ya kuwa vijana wanatakiwa kwenda kwenye kushiriki kwenye michezo, nilikuwa ni mtu wa mwanzo mie na wenzangu kuwatafuta vijana na kuanza kuwaweka tayari kwa kuwafanyisha mazoezi. Kwa hiyo jumla ya vijana wetu walikuwa ni 10 ndio waliotakiwa kusafiri na viongozi watatu. Lakini kikubwa ambacho kimetukumba mpaka tukashindwa kusafirisha vijana, kwanza niweze kusema ni ukosefu wa ile fedha ambayo tungekuwa nayo wenyewe mkononi, hili lisingelitokea. Kwa sababu sisi wenyewe kama ingelikuwa hiyo fedha tunayo, tungejua ni muda gani wa mwafaka kwenda kukata tiketi na ni muda gani wa vijana wetu kuweza kuondoka. Mchana mimi nimepata taarifa kama hawa vijana hawawezi kusafiri. Hawezi kusafiri kwa nini? Nikapata taarifa kuwa tiketi inaonekana zimekosekana. Nikajaribu kufanya mawasiliano na huyo ambaye alitakiwa kuja na kuondoka na hao vijana, ilishindikana. Na kwa mara ya mwisho nilimpata karibia magharibi tena ndo nampata, baada ya kushakuhangaika sana kuona kwa namna gani hawa watoto tutaweza kuwasafirisha. Bahati kabla ya kukutana na huyo kijana au huyo mhusika, nilizungumza na katibu tawala ili kuona ni kwa kiasi gani atasaidia baada ya kuona hizi tiketi zimekosekana. Nikazungumza na katibu tawala na anashukuru katibu tawala alinipokea vizuri, alinifanyia kazi vizuri mpaka hatua ya kusema kuwa hawa watoto wangeweza kusafiri hii leo hata kama hawajakatiwa tiketi, lakini tayari kule kushaandaliwa mipango ya kuwa wangeweza kusafiri. Lakini kikubwa kilichokuja mimi nasema kimeniathiri ni baada ya kuwasiliana na mhusika ambaye yeye ndo alitakiwa kuwakatia hawa vijana tiketi, kunieleza kuwa imeshindikana kupata hizo tiketi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa wasaidizi wa sheria wilaya Chake Chake, Nasoro Bilali Ali, amesema hakuridhishwa na kitendo cha timu hiyo kukosa kusafiri kuelekea mkoani Mwanza kushiriki michuano hiyo, huku akiomba serikali kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliofanya uzembe wa kuifelisha safari hiyo.
Sasa kutokea kutokukwenda kwenye masuala ya mashindano, kwa kweli jambo limeniuma sana na inaonekana ni uzembe, kwa sababu matayarisho yamefanyika, lakini anakuja mtu anasema kwamba nimekosa tiketi. Sasa unakosaje tiketi wakati umejiandaa muda mrefu, mashirika ya meli yapo siku zote, alafu umekuja kutafuta tiketi, hata hizo fedha za tiketi inaonekana huko nazo. Kwa hiyo watu wenye ulemavu, mbali ya kwamba jamii inawaona mzigo, lakini sisi tunasema kwamba hatuwatendei haki na sekta hii ya sisi ambao tuna nafasi ya kusaidia au kuwaongoza, basi inaonekana ndo waharibuji zaidi na ndo tunawavunja haki zao, kwa sababu swala la michezo ni swala la ajira. Inawezekana kutoka kwake hapa kwenda huko akapata timu, kwa sababu timu nao ziko timu za watu wenye ulemavu, akaonekana huyu anatufaa, ikawa sehemu yake ya kuongezea kipato na kusaidia kwenye maisha yake. Kwa hiyo binafsi nasema kwamba serikali iliangalie hili na kila ambaye kafanya uzembe huu basi aawajibishwe.
Mmoja wa wanamichezo hao mwenye ulemavu wa viungo, Maulidi Alkasim, amesema hakufurahishwa na baadhi ya viongozi waliosababisha timu hiyo kushindwa kusafiri kuelekea mkoani Mwanza kushiriki mashindano hayo.
Tuathiri vibaya sana swala hili. Wenzetu walitusaliti kwa kuwa walizungumza unafiki yule bibi akiwamo Bisada, maneno yale kutubagua Pemba mara zote. Mwaka juzi yalifanyika Unguja, hakutushirikisha kwa kuwa tuwa Pemba, katubagua. Kitendo hiki katudhalilisha sana. Kufanyika ya mashindano Olimpiki walitaka kwenda peke yao. Wito kwa waziri mhusika, twataka Upemba na Unguja kutuandaa hapa katika mashindano haya ya Olimpiki. Walitutenga, hakuna sababu yoyote.
Mimi ni Salum Ahmad, Jicho Letu Online TV.